Mashi! Mashi! Hiyo ilikuwa ni mwaka 1905 hadi mwaka 1907. Milio ya risasi ilitamalaki katika uwanja wa vita, jeshi la Ujerumani likipambana na jeshi la KINJIKITILE NGWALE nchini Tanzania. Wakati huo KINJIKITILE NGWALE, shujaa wa vita, aliwapa morali wanajeshi wake kuwa risasi za Wajerumani zitageuka na kuwa maji. Lakini pia mwaka 1818 nchini Afrika Kusini alikuwepo KINJIKITILE NGWALE miaka 200 iliyopita, na yeye pia vile vile aliwapa morali watu wake kwamba katika uwanja wa vita hawezi kufa mtu yoyote yule, maana risasi za maadui zao zitageuka na kuwa maji zikifika katika miili yao. Daktari na shujaa huyo wa jadi alifahamika kama MAKHANDA NXELE. Mwandishi ni Kizito Mpangala na mimi naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. MAKHANDA NXELE alizaliwa mwaka 1780 katika kijiji cha Uitenhage ambayo sasa ni Grahamstown, mashariki mwa Cape Town, huko nchini Afrika Kusini. Baba yake alifariki muda mfupi tu baada ya kuzaliwa kwake, hivyo alilelewa na mzazi mmoja tu ambaye ni mama yake katika maisha yake. MAKHANDA NXELE alikuwa ni shomba kikabila, yani alizaliwa na wazazi wa makabila mawili tofauti. Baba yake alikuwa ni Mxhosa na mama yake alikuwa ni Mkhoikhoi. Vile vile mama yake alikuwa ni mshauri wa kiimani na pia alifanya kazi kama Isangoma. Pia tufahamu kama Isangoma ni cheo cha mwanamke aliyekuwa akishughulika na mitishamba, daktari wa jadi huko Afrika Kusini. MAKHANDA NXELE alilelewa katika misingi ya malezi ya kabila la Wakhoikhoi chini ya usimamizi wa mama yake katika mila iliyofahamika kama Gqunukhwebe. Pia watu wa kabila la Xhosa waliheshimu kanuni za kiimani za watu wa Khoikhoi. Baada ya kifo cha baba yake, MAKHANDA NXELE na mama yake walihamia katika eneo la Great Fish River Valley ambako aliishi na babu yake aliyeitwa Balala. Mwaka 1799 MAKHANDA NXELE alijihusisha na Ukristo baada ya kasisi mzungu Dr. James Van de Kemp kufungua misheni mpya katika eneo la Buffelsdorp. Akiwa muumini mmojawapo katika kanisa la eneo hilo, MAKHANDA NXELE alihubiri na kuhimiza amani na pia alitangaza kuacha hadi uchawi baada ya kubatizwa. Aliwahi kuvamiwa na kikundi cha wahalifu ambapo aliokolewa na Kalanga, msaidizi wa Chifu Ndlambe, mwaka 1812 kwa hisani ya fadhila ambazo alitendewa na Chifu Ndlambe kupitia msaidizi wake Kalanga. MAKHANDA NXELE aliamua kufanya kazi na chifu huyo na akapewa cheo cha kuwa daktari wa jeshi la Chifu Ndlambe. Akiwa bado mhubiri, alipokuwa ofisini na kasisi Van der Lingen wa parokia ya Grahamstown, alikuwa anazungumza kwa muda mwingi na kasisi huyo kuhusu teolojia na kosmolojia. Mwaka 1816 mawazo ya MAKHANDA NXELE kuhusu wamishonari yalibadilika, kwani aliwahesabu kama ni washirika wake wa kazi ya kuhubiri, tofauti ilivyokuwa mwanzo wa kazi hiyo. Kwa uzoefu wake katika maisha ya wakulima wa Afrika, MAKHANDA NXELE alianza kutambua matendo mabaya ya kiongozi yaliyofanywa na wazungu kwa watu weusi. Kwake yeye Ukristo uliwakilisha utamaduni wa Ulaya. Yeye na Waafrika wengine Walitambua kuwa wazungu wana lengo la kuitwaa ardhi yao kwa mabavu, hasa wanapokumbuka ugomvi wa wakulima na makaburu kabla ya Waingereza. MAKHANDA NXELE alifikiria adhma hiyo ya kutwaliwa ardhi yao kuwa ni vita ya kiimani kati ya Tiso ambaye ni mungu wa wazungu pamoja na Mdalidifu ambaye alikuwa ni mungu wa Afrika. Ili kuinawirisha imani yake, MAKHANDA NXELE alianza kuhubiri mgongano wa Tiso, yani mungu wa wazungu, pamoja na Mdalidifu, yani mungu wa Afrika, huku akirudia imani na misingi ya kabila la Wahosa. Alibadilisha uelekeo wa mahubiri ya dini ya Kikristo na kuyarudia yale yale ya babu zake. Kisha mwaka 1818 Makhanda aliongoza kikosi cha wapiganaji weusi katika vita ya Amalinde. Ilikuwa ni vita kati ya Makhanda na kikosi chake dhidi ya Chifu Ngika. Chifu Ngika alishutumiwa kwa kuwauza watu wake kwa wazungu kwa lengo la kupata vitu mbalimbali vitamu kutoka huko Ulaya na pia kuwaruhusu wazungu hao kuchukua sehemu ya ardhi yao. Kanali Brereton na kikosi chake cha wazungu waliteka mifugo 23,000 kutoka kwa watu wa Ndlambe. Jambo hilo lilimchukiza sana Makhanda na alitoa wito kwa watu wa Xhosa kuungana ili kuwaondoa wakoloni katika ardhi yao. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1819, MAKHANDA NXELE alitoa morali kubwa kwa wapiganaji wake na kuwaambia kuwa risasi yoyote ile itakayopigwa na Waingereza itageuka na kuwa maji. Suala la risasi kugeuka na kuwa maji, Makhanda alilitilia mkazo sana kwa imani na matumaini baada ya kushauriana na Chifu Ndlambe. Hivyo wapiganaji wake walifarijika mno. Yaani hii ni vita ya kwanza ya Majimaji barani Afrika ambayo hujulikana kama Pambano la Grahamstown, The Battle of Grahamstown. Ni kama vita ya Majimaji ya Tanzania. Aprili 22 mwaka huo huo, yani mwaka 1819, kikosi cha Makhanda kikiongozwa na mwana wa mfalme Mdushane kiliwakabili Waingereza ambao walijibu mapigo baada ya kusaidiwa na wenyeji wa jamii ya Khoikhoi. Kutokana na uduni wa silaha, Makhanda na kikosi chake walishindwa katika vita hiyo kama vile KINJIKITILE NGWALE wa Tanzania. Ndipo MAKHANDA NXELE alipojisalimisha yeye mwenyewe kwa lengo la kuleta amani kati ya wakoloni na wenyeji. Akakamatwa na kupelekwa gerezani katika kisiwa cha Robben. Akiwa huko gerezani kisiwani Robben, MAKHANDA NXELE alitendewa tofauti kabisa na wafungwa wengine. Yaani yeye aliheshimiwa sana, aliwekwa sehemu nzuri ya peke yake, alipewa chakula kizuri, tofauti kabisa na wafungwa wengine. Disemba 25 mwaka 1820, MAKHANDA NXELE alitoroka gerezani pamoja na wafungwa wengine. Walitorokea upande wa mashariki mwa Afrika Kusini na wachache walifika salama. MAKHANDA NXELE alikuwa ni miongoni mwa waliofariki msituni. Makhanda aliwaahidi watu wake kwamba ipo siku watarudi tu kutoka huko gerezani. Hivyo walisubiri kwa imani na matumaini kurudi kwa kiongozi wao huyo kwa miaka 50 kabla ya kupatikana mabaki ya mwili wake na kisha kuzikwa. MAKHANDA NXELE anasifiwa sana kwa juhudi zake za kuwahimiza umoja watu wa Xhosa katika harakati za kuondoa dola la Uingereza kutokana na kifungo katika gereza la kisiwani Robben, ambako pia mzee Nelson Mandela alilala huko kwa miaka mingi sana. Wito ukatolewa ili gereza hilo liitwe gereza la Makhanda, yani Makhanda Prison. Vile vile katika vuguvugu la falsafa ya utawala wa kibaguzi huko nchini Afrika Kusini, ilianzishwa timu ya mpira wa miguu iliyoitwa Makhanda, ikiwa na lengo la kumuenzi MAKHANDA NXELE. Mwezi Juni mwaka 2018, Jamhuri ya Afrika Kusini imeutangaza mji wa Grahamstown kwamba sasa utaitwa manispaa ya mji wa Makhanda, yani kifupi ni Makhanda Town. Na huyo ndiye MAKHANDA NXELE, KINJEKITILE NGWALE Wa Afrika Kusini Miaka 200 Iliyopita. Muandishi ni Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.